Soma Wagalatia 3:12 kama kuna laana ya aina yoyote. Soma.
Wagalatia 3:12, Biblia inasema hivi: na torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo.
Haikuja kwa imani. Sasa kuna kitu ambacho kimekuja kwa imani. Hiki ni kitu gani, watumishi wa Mungu? Yesu ambaye alileta neema. Neema, yaani nikikubali kazi yake pale msalabani, hata kama jamii yetu inahusiana na umaskini, mimi sio maskini. Maana pale msalabani aliishi hata maisha yake, aliishi maisha ya umaskini. Kwani akiishi hivi alikuwa anatimiza nini kwa ajili yangu? Ili mimi nihusike katika utajiri na baraka za Abrahamu. Sasa sikiliza. Sasa hivi ukikubali kazi ya pale msalabani, hakuna mwenye anaweza akakulaani. Hata awe mchungaji ana mafuta ya aina gani, hawezi akakulaani. Ukikubali kazi ya msalaba, Kristo akae ndani mwako. Sasa Kristo, Wagalatia 2:20 inasema, sasa si mimi tena ninayeishi. Ni nani anayeishi ndani mwangu? Kristo Yesu anaishi ndani mwangu. Wagalatia 2:21 inasema, wala sipatili neema, kwa sababu kama sheria ingeweza kuokoa mtu, basi ningeenda na kasi ya sheria, lakini ni kwa sababu ni neema imenisaidia mimi nikapata wokovu. Ninafuata neema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Warumi 10:16. Sikiliza tunavyofundisha hivi, uone Biblia inavyotuambia ni kwa nini Wagalatia wanaitwa wapumbavu. Kuna kitu ambacho jibu liko hapo, soma.
Lakini si wote waliotii ile habari njema.
Si wote wanatii habari njema, hata hapa tulipo.
Kwa maana Isaya asema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu?
Isaya asema, Ni nani atakayeamini habari hizi? Mtumishi wa Mungu, ukiwa hapa na una moyo mgumu, una moyo wa aina fulani wa jiwe, naomba pia kwenye una Biblia, mtumishi wa Mungu, naomba uwe unaenda nami kwenye andiko kwa andiko, ili siwe ni kama ninasema maneno yangu au mtumishi anasoma maandiko yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 10:16, soma mtumishi.
Lakini si wote waliotii ile habari njema.
Si wote waliotii. Sasa wakati Paulo anashiriki ujumbe kama huu kule Roma, si wote waliotii habari njema. Habari njema kwa watu wanaoangamia ni upumbavu, lakini kwetu tunaookolewa ni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watumishi wa Mungu, hii ni training ya aina gani? Kanisa hili neno kwani linakuja kwa namna ipi? Maana naona sura kidogo. Tunasoma maandiko. Maandiko ni habari njema. Habari njema ukiisikiliza unafaa kufanya nini? Habari njema. Yaani habari njema inakuja kwako na umekaa ni kama nikiondoka hapa si uwaka sinaga matusi wala ugomvi na mtu yeyote. Nikitoka hapa naenda hotelini kupumzika. Tena narudi asubuhi. Tena mimi kwa mfano sina uhasama na wewe kwenye mpaka nyumbani useme kwamba alinichokoza sijui akafanya nini. Sasa uadui unatokea wapi, mtumishi wa Mungu? Uadui unatokea wapi? Mtumishi, tunaendelea na neno tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Hamna uadui wowote. Ninafundisha tu injili aliyonituma nifundishe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msubiri tu nikimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukitii tu sauti ya Roho Mtakatifu, tukisikiliza tu sauti ya Roho Mtakatifu, maana si mimi ninayezungumza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi kwa kweli kusimamia Afrika nina shughuli nyingi sana. Jana mimi nimekosa mkutano mkubwa sana wa dunia yote.
Ajili ya wapendwa, mkutano huo ulikuwa ni wa baraka sana, haswa kwa wasimamizi wa FCN. Mimi nikajitolea nikakosa huo mkutano kwa ajili yenu ndugu zangu na dada zangu. Kwa kweli naomba tu mnisaidie muda, msikilize tu hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Soma, endelea kusoma mtumishi.
Lakini si wote waliotii ile habari njema, kwa maana Isaya asema, Bwana, ni nani aliyeziamini habari zetu?
Ni nani aliyeamini habari hizi? Habari njema njema kuhusu Yesu Kristo. Kristo Yesu ndilo swala ambalo tunafaa tulizungumzie kila mahali sasa hivi. Sasa hivi ni kuhusu Yesu Kristo. Hapa hatujakuja kuanzisha kanisa ambalo labda tunaweza sema kwamba litapingana na makanisa mengine huku Lamadi. Hapana. Sisi ni kufundisha tu na tunaenda zetu. Maana Kristo alitutuma tutengeneze makanisa ambayo yataondoka kwenda kushiriki na wengine ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Soma mtumishi wa Mungu.
Na 7 inasema hivi, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa imani, tunazungumzia imani. Imani hutokea wapi? Huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Kama uko hapa na hautasadiki hizo habari njema, hautakuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa hapa lazima usikilize neno la Mungu. Roho akusaidie uliamini hili neno. Ukishaamini na uamini na kazi aliyoikamilisha pale msalabani, basi ni kwa imani tu unaanza kutembea ndani mwa haya mambo ambayo tunazungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Sio kazi ngumu, hauhitaji kitu chochote ndio sasa uanze kupokea kutoka kwa Bwana. Wewe amini kila ambacho Bwana alitukamilishia pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Alitukamilishia mambo mengi pale msalabani, tutayapata katika sura ya 14. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo alitukamilishia pale msalabani, na sisi tunapaswa kuwa washirika wake, sio washirika wa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyinyi mnafikiri hasira ya Mungu haiwezi kumpata mchungaji? Mnafikiri hasira ya Mungu haiwezi mpata mchungaji? Bwana akikasirika haachangi wachungaji, haswa wale ambao wameenda kinyume na neno lake. He is not a respect of persons. Bwana sio kwamba anaogopa watu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu ambaye alituma Samueli kwa Daudi akamtia mafuta. Baada ya kutia Daudi mafuta, Daudi akafanya usherati na mke wa Uria. Kitu kilichompata Daudi cha kwanza kutokana na kulala na mke wa Uria, nini kilifanyika? Mtoto wa kwanza kilifanyika nini? Nyinyi mnafikiri kwamba hapa mkikataa neno, Bwana hatatuma dalili yoyote ya kuonyesha kwamba mmelikataa neno lake? Hatatuma. Bwana Yesu asifiwe. Na hatupendi hayo, kwa upendo na kwa unyenyekevu. Ndio maana Mungu ametutuma sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni afadhali tushirikiane tu kwenye hili neno, tukishamaliza tuondoke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Soma mtumishi wa Mungu neno.
18 yasema hivi, lakini nasema je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Sauti yao imeenea duniani mote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Lakini nasema je, Waisraeli hawakufahamu?
Soma mtumishi. Sasa tumesikia hapa Biblia inatuambia kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ukilisikia na likae ndani mwako, then imani, unaanza kuwa na imani na Bwana huyu ambaye tunazungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Na ukianza kuwa na imani na yeye, mtumishi wa Mungu nikwambie, Wewe ambaye hata si mchungaji, ni mshirika tu, ukiwekea mtu mkono atapona. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba uwezo huu na nguvu zilipeanwa kwa wachungaji peke yao, ni wote wanaoamini. Biblia inasema katika Marko, Bwana Yesu asifiwe, inasema nini? Ishara na miujiza zitaambatana na wote waaminio. Uwe mshirika chini ya askofu au mchungaji, uwe mchungaji, ishara hizi zote zitaambatana na wote waaminio. Ni kutokana na imani, kusikiliza, ambayo chanzo chake ni kusikia na kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone kama hatutasikiliza. Tusiposikiliza neno la Mungu ambalo limekujia tu kwa mlango, tutaanza kusikia maneno ya wevi. Biblia inasema nini katika Yohana 10, tuanzie mstari wa kwanza.
Yohana 10 Biblia yasema hivi. Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi
Sasa yeyote atakayeleta ujumbe tofauti na ujumbe wa kuamini kazi aliyoikamilisha pale msalabani, Biblia imempa jina pale, yeye ni mwivi na mnyang'anyi.
na mnyang'anyi.
Yeyote ambaye hata kuelekeza kwa Yesu Kristo, tunataka wote tuelekezwe kwa Yesu Kristo, yeye ambaye anarudi kuhukumu dunia hii, tuelekezwe kwa Yesu Kristo, Kristo Yesu, ili abebe mizigo yetu. Wachungaji hawawezi wakabeba mizigo yetu. Mizigo yetu anayebepa ni Kristo Yesu. Mchungaji anakuombea tu, lakini laana anayebepa ni nani? Pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anakuombea tu, anayebepa magonjwa na aliyebepa magonjwa pale msalabani ni nani? Kwa kupigwa kwake. Mchungaji anakubali kupigwa ili wewe upone. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusoma, mtumishi wa Mungu.
Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo.
Aingiaye mlangoni na maandiko yaliyo kwenye Biblia, huyo ni nani? Ni mchungaji. Kwa sababu Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 2 kuanzia penyewe, anasema nini mtumishi wa Mungu?
Wakorintho wa kwanza 2 kuanzia penyewe. Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu, sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno,
Nilipokuja kwenu sijakuja kuhubiri siri ya Mungu kwa ufasaha ya maneno niliyojifunza mahali fulani, wala ninavyoelewa mimi. Mimi sielewi. Tukija kwa mambo ya Mungu sina akili kabisa, lakini neno la Mungu linanipa akili ya kuzungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa mpumbavu kwa neno la Mungu, Bwana hawezi akakutia ufunuo. Kwa Mungu hatuendagi na karatasi. He does not qualify the qualified. He qualifies huyu ambaye hawezi, hajifahamu, hana akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana huwa hachagui wale wenye wamejifunza. Umejifunza, una akili tena, anakuhitaji nini? Anataka mtu mwenye hana ili ampee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kwa Bwana ukienda na title pamoja na karatasi na kila kitu, he disqualifies you. Anasema wewe Bwana, hapana. Unaenda bila chochote. Free, hamna. You are powerless, you are helpless. Yaani unaenda hauna chochote na unamwambia Bwana, nitie yako sasa, nipe kilicho chako. Na hapo utaanza kuzungumza ya Mungu peke yake. Hapo utaanza kuwa shahidi mzuri wa Kristo. Utakuwa shahidi mzuri wa kazi ambayo Kristo alifanya pale msalabani. Lakini tukienda na karatasi na akili na kuelewa kwetu, Bwana anatudisqualify. Lakini akikudisqualify haujuagi. Kain alipotenda dhambi ya kumuua ndugu yake, Sio kwamba adhabu ilianzia hapo hapo, lakini Biblia inasema Kaini, wakati adhabu ya Mungu ilishuka, Kaini akasema, haya mapiko ni mazito, Bwana naomba uniondolee. Hakuondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo unaweza ukayafanya sasa hivi katika maisha yako ukifikiri kwamba unafanya kwa uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku unakutana na ghadhabu ya Mungu ndio ujue kwa kweli nilichokifanya. Na labda unaweza kuwa ulisahau. Sasa wakati wachungaji watajaribu kutrace penye shida ilianzia, itashindikana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Sasa Paulo anasema nilipokuja kwenu, vile mimi nilikuja, mimi sijakuja na elimu yoyote, Biblia tu, neno la Mungu, maandiko. Anasema, rudia mtumishi, anza na scripture verse 1.
Aliazimu Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu, si kuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu
Wala kwa hekima. Mimi sitaki nijue neno lolote kwenu.
ila Kristo naye amesulubiwa.
Kristo naye amesulubiwa. Kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba ambayo sasa hivi haitambuliki makanisani, tumeireplace na mambo mengine. Kazi ya msalaba ndio iwe kitu cha kwanza ambacho sisi tunatazamia kila wakati. Kazi ya msalaba, kazi aliyoikamilisha pale msalabani, kazi aliyoikamilisha pale msalabani ndiyo inamaliza shida zetu na mambo yote yanayotuhusu. Soma mtumishi.
Nami nilikuweko kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu,
Sio maneno ya kushawishi akili za watu,
bali kwa dalili za Roho
ni kwa dalili za Roho Mtakatifu na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ili imani yenu, soma,
na za ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu,
ya wanadamu, ili imani yenu isiwe kwa hekima ya wanadamu, bali iwe wapi, mtumishi wa Mungu?
bali katika nguvu za Mungu.
Iwe kwa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu hazipatikani kwa hekima za wanadamu, inapatikana pale msalabani. Neno la msalaba ambalo kwa wengi ni upumbavu sasa hivi. Niwaambie ukweli mtumishi, neno la msalaba hata kwa wachungaji ambao ndani mwao wamejaa tamaa za vitu za dunia hii, neno la msalaba linawachokora sana, linawaumiza sana, tena inakuwa kama kisu ambacho kimeingizwa kwenye utumbo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la msalaba kwa mchungaji ambaye amejaa tamaa za dunia hii linamsumbua sana, hawezi akatulia, linamsumbua moyo na tumbo lake, kwa sababu yeye anatumikia tumbo, sio Mungu.